Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Tena hii ni Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi haswa katika sehemu ya vitasa, yani ya ngumi za kulipwa. Wengi wanafahamu hilo, na leo imekuwa ni siku pendwa zaidi. Natumai una mengi ya kujiuliza katika siku hii ya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2022. Kuna kitu gani kikubwa? Kitu kikubwa ni kwamba kuna mchezo ambapo Twaha Kiduku atakuwa anaingia ulingoni leo kucheza, lakini pia vile vile Karim Mandonga naye atakuwa ulingoni kucheza, lakini vile vile kuna ujio wa Dulla Mbabe. Wengi wanamfahamu huyu na ni muda mrefu tangu kuacha kupambana. Tumemwona Dulla Mbabe pambano lake la mwisho baada ya kupoteza, lakini pia vile vile Dulla Mbabe huyu huyu aliweza kupigana na Twaha Kiduku, moja ya mchezo ambao ulitengeneza hisia sana, ambapo katika michezo yote miwili ambapo alikutana na Twaha Kiduku hakuweza kupata chochote. Sasa Dulla Mbabe kuna mengi ambayo amezungumza, miongoni mwa hayo ni kurudi kwa kishindo na kuleta alama kubwa ya mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Hii ni Mo Green Vitasa Night Punch of Fire, yani maana yake punch ya moto. Mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata details tofauti tofauti kuhusu mchezo huu. Kupitia hapa hapa utapata kujua je, Karim Mandonga mzee wa ngumi ndoige, leo ile ngumi ndoige itafika katika kila kona ya sehemu ambazo alikuwa akizungumzia, lakini pia vile vile Twaha Kiduku na pambano lake ambalo atapigana na Argentina, ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu pambano la Karim Mandonga tunafahamu anapambana na Abdalla nadhani hivyo hivyo Dula, pambano la Karim Mandonga kama sikosei atakuwa anapambana na subiri kwanza hapa tutazame kwenye anapambana na Saidi Mbelwa. Pambano la Mandonga ni Saidi Mbelwa hapa kama tunavyotazama leo Ijumaa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, utakuwa ni usiku wa vitasa, mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja, mfalme wa Morogoro Twaha Kiduku kuzipiga na Victor Hugo Exe kutoka Argentina. Lakini pia vile vile pambano hili litasindikizwa na baadhi ya mapambano makubwa mengine ya utangulizi ikiwemo mtu kazi Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa, lakini pia vile vile Dulla Mbabe naye anarudi ulingoni baada ya kuchukua mapumziko. Usiku huu wa vitasa utaruka mubashara kwenye moja ya TV kubwa kabisa. Wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea, mimi nakukumbusha tu hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate kile ambacho roho yako inapenda kufahamu. Je, ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Ni sehemu pendwa, ni sehemu nzuri zaidi, na utapata kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kuhusu mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Tena hii ni Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi haswa katika sehemu ya vitasa, yani ya ngumi za kulipwa. Wengi wanafahamu hilo, na leo imekuwa ni siku pendwa zaidi. Natumai una mengi ya kujiuliza katika siku hii ya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2022. Kuna kitu gani kikubwa? Kitu kikubwa ni kwamba kuna mchezo ambapo Twaha Kiduku atakuwa anaingia ulingoni leo kucheza, lakini pia vile vile Karim Mandonga naye atakuwa ulingoni kucheza, lakini vile vile kuna ujio wa Dulla Mbabe. Wengi wanamfahamu huyu na ni muda mrefu tangu kuacha kupambana. Tumemwona Dulla Mbabe pambano lake la mwisho baada ya kupoteza, lakini pia vile vile Dulla Mbabe huyu huyu aliweza kupigana na Twaha Kiduku, moja ya mchezo ambao ulitengeneza hisia sana, ambapo katika michezo yote miwili ambapo alikutana na Twaha Kiduku hakuweza kupata chochote. Sasa Dulla Mbabe kuna mengi ambayo amezungumza, miongoni mwa hayo ni kurudi kwa kishindo na kuleta alama kubwa ya mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Hii ni Mo Green Vitasa Night Punch of Fire, yani maana yake punch ya moto. Mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata details tofauti tofauti kuhusu mchezo huu. Kupitia hapa hapa utapata kujua je, Karim Mandonga, mzee wa ngumi ndoige, leo ile ngumi ndoige itafika katika kila kona ya sehemu ambazo alikuwa akizungumzia, lakini pia vile vile Twaha Kiduku na pambano lake ambalo atapigana na Argentina, ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu pambano la Karim Mandonga tunafahamu anapambana na Abdalla nadhani hivyo hivyo Dula, pambano la Karim Mandonga kama sikosei atakuwa anapambana na subiri kwanza hapa tutazame kwenye anapambana na Saidi Mbelwa. Pambano la Mandonga ni Saidi Mbelwa hapa kama tunavyotazama leo Ijumaa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, utakuwa ni usiku wa vitasa, mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja, mfalme wa Morogoro Twaha Kiduku kuzipiga na Victor Hugo Exe kutoka Argentina. Lakini pia vile vile pambano hili litasindikizwa na baadhi ya mapambano makubwa mengine ya utangulizi ikiwemo mtu kazi Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Lakini pia vile vile Dulla Mbabe naye anarudi ulingoni baada ya kuchukua mapumziko. Usiku huu wa vitasa utaruka mubashara kwenye moja ya TV kubwa kabisa. Wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea, mimi nakukumbusha tu hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate kile ambacho roho yako inapenda kufahamu. Je, ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Ni sehemu pendwa, ni sehemu nzuri zaidi, na utapata kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kuhusu mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Tena hii ni Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi haswa katika sehemu ya vitasa, yani ya ngumi za kulipwa. Wengi wanafahamu hilo, na leo imekuwa ni siku pendwa zaidi. Natumai una mengi ya kujiuliza katika siku hii ya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2022. Kuna kitu gani kikubwa? Kitu kikubwa ni kwamba kuna mchezo ambapo Twaha Kiduku atakuwa anaingia ulingoni leo kucheza, lakini pia vile vile Karim Mandonga naye atakuwa ulingoni kucheza, lakini vile vile kuna ujio wa Dulla Mbabe. Wengi wanamfahamu huyu na ni muda mrefu tangu kuacha kupambana. Tumemwona Dulla Mbabe pambano lake la mwisho baada ya kupoteza, lakini pia vile vile Dulla Mbabe huyu huyu aliweza kupigana na Twaha Kiduku, moja ya mchezo ambao ulitengeneza hisia sana, ambapo katika michezo yote miwili ambapo alikutana na Twaha Kiduku hakuweza kupata chochote. Sasa Dulla Mbabe kuna mengi ambayo amezungumza, miongoni mwa hayo ni kurudi kwa kishindo na kuleta alama kubwa ya mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Hii ni Mo Green Vitasa Night Punch of Fire, yani maana yake punch ya moto. Mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata details tofauti tofauti kuhusu mchezo huu kupitia hapa hapa utapata kujua. Je, Karim Mandonga mzee wa ngumi ndoige, leo ile ngumi ndoige itafika katika kila kona ya sehemu ambazo alikuwa akizungumzia, lakini pia vile vile Twaha Kiduku na pambano lake ambalo atapigana na Argentina, ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu pambano la Karim Mandonga tunafahamu anapambana na Abdalla nadhani hivyo hivyo Dula, pambano la Karim Mandonga kama sikosei atakuwa anapambana na subiri kwanza hapa tutazame kwenye anapambana na Saidi Mbelwa. Pambano la Mandonga ni Saidi Mbelwa hapa kama tunavyotazama leo Ijumaa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, utakuwa ni usiku wa vitasa, mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja, mfalme wa Morogoro Twaha Kiduku kuzipiga na Victor Hugo Exe kutoka Argentina. Lakini pia vile vile pambano hili litasindikizwa na baadhi ya mapambano makubwa mengine ya utangulizi ikiwemo mtu kazi Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Lakini pia vile vile Dulla Mbabe naye anarudi ulingoni baada ya kuchukua mapumziko. Usiku huu wa vitasa utaruka mubashara kwenye moja ya TV kubwa kabisa. Wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea, mimi nakukumbusha tu hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate kile ambacho roho yako inapenda kufahamu. Je, ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Ni sehemu Mpendwa, ni sehemu nzuri zaidi na utapata kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kuhusu mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Tena hii ni Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi haswa katika sehemu ya vitasa, yani ya ngumi za kulipwa. Wengi wanafahamu hilo, na leo imekuwa ni siku pendwa zaidi. Natumai una mengi ya kujiuliza katika siku hii ya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2022. Kuna kitu gani kikubwa? Kitu kikubwa ni kwamba kuna mchezo ambapo Twaha Kiduku atakuwa anaingia ulingoni leo kucheza, lakini pia vile vile Karim Mandonga naye atakuwa ulingoni kucheza, lakini vile vile kuna ujio wa Dulla Mbabe. Wengi wanamfahamu huyu na ni muda mrefu tangu kuacha kupambana. Tumemwona Dulla Mbabe pambano lake la mwisho baada ya kupoteza, lakini pia vile vile Dulla Mbabe huyu huyu aliweza kupigana na Twaha Kiduku, moja ya mchezo ambao ulitengeneza hisia sana, ambapo katika michezo yote miwili ambapo alikutana na Twaha Kiduku hakuweza kupata chochote. Sasa Dulla Mbabe kuna mengi ambayo amezungumza, miongoni mwa hayo ni kurudi kwa kishindo na kuleta alama kubwa ya mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Hii ni Mo Green Vitasa Night Punch of Fire, yani maana yake punch ya moto. Mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata details tofauti tofauti kuhusu mchezo huu. Kupitia hapa hapa utapata kujua, je, Karim Mandonga mzee wa ngumi ndoige, leo ile ngumi ndoige itafika katika kila kona ya sehemu ambazo alikuwa akizungumzia, lakini pia vile vile Twaha Kiduku na pambano lake ambalo atapigana na Argentina, ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu pambano la Karim Mandonga tunafahamu anapambana na Abdalla nadhani hivyo hivyo Dula, pambano la Karim Mandonga kama sikosei atakuwa anapambana na subiri kwanza hapa tutazame kwenye anapambana na Saidi Mbelwa. Pambano la Mandonga ni Saidi Mbelwa hapa kama utavyotazama leo Ijumaa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, utakuwa ni usiku wa vitasa, mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja, mfalme wa Morogoro Twaha Kiduku kuzipiga na Victor Hugo Exe kutoka Argentina. Lakini pia vile vile pambano hili litasindikizwa na baadhi ya mapambano makubwa mengine ya utangulizi ikiwemo mtu kazi Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa, lakini pia vile vile Dulla Mbabe naye anarudi ulingoni baada ya kuchukua mapumziko. Usiku huu wa vitasa utaruka mubashara kwenye moja ya TV kubwa kabisa. Wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea, mimi nakukumbusha tu hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate kile ambacho roho yako inapenda kufahamu. Je, ni kipi ama ni lipi ambalo litakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Ni sehemu pendwa, ni sehemu nzuri zaidi na utapata kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kuhusu mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Tena hii ni Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi haswa katika sehemu ya vitasa, yani ya ngumi za kulipwa. Wengi wanafahamu hilo, na leo imekuwa ni siku pendwa zaidi. Natumai una mengi ya kujiuliza katika siku hii ya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2022. Kuna kitu gani kikubwa? Kitu kikubwa ni kwamba kuna mchezo ambapo Twaha Kiduku atakuwa anaingia ulingoni leo kucheza, lakini pia vile vile Karim Mandonga naye atakuwa ulingoni kucheza, lakini vile vile kuna ujio wa Dulla Mbabe. Wengi wanamfahamu huyu na ni muda mrefu tangu kuacha kupambana. Tumemwona Dulla Mbabe pambano lake la mwisho baada ya kupoteza, lakini pia vile vile Dulla Mbabe huyu huyu aliweza kupigana na Twaha Kiduku, moja ya mchezo ambao ulitengeneza hisia sana, ambapo katika michezo yote miwili ambapo alikutana na Twaha Kiduku hakuweza kupata chochote. Sasa Dulla Mbabe kuna mengi ambayo amezungumza, miongoni mwa hayo ni kurudi kwa kishindo na kuleta alama kubwa ya mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Hii ni Mo Green Vitasa Night Punch of Fire, yani maana yake Panchi ya moto. Mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata details tofauti tofauti kuhusu mchezo huu. Kupitia hapa hapa utapata kujua, je, Karim Mandonga mzee wa ngumi ndoige, leo ile ngumi ndoige itafika katika kila kona ya sehemu ambazo alikuwa akizungumzia, lakini pia vile vile Twaha Kiduku na pambano lake ambalo atapigana na Argentina, ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu pambano la Karim Mandonga tunafahamu anapambana na Abdalla nadhani hivyo hivyo Dula, pambano la Karim Mandonga kama sikosei atakuwa anapambana na subiri kwanza hapa tutazame kwenye anapambana na Saidi Mbelwa. Pambano la Mandonga ni Saidi Mbelwa hapa kama tunavyotazama leo Ijumaa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, utakuwa ni usiku wa vitasa, mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja, mfalme wa Morogoro Twaha Kiduku kuzipiga na Victor Hugo Exe kutoka Argentina. Lakini pia vile vile pambano hili litasindikizwa na baadhi ya mapambano makubwa mengine ya utangulizi ikiwemo mtu kazi Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Lakini pia vile vile Dulla Mbabe naye anarudi ulingoni baada ya kuchukua mapumziko. Usiku huu wa vitasa utaruka mubashara kwenye moja ya TV kubwa kabisa. Wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea, mimi nakukumbusha tu hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate kile ambacho roho yako inapenda kufahamu. Je, ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV? Ni sehemu pendwa, ni sehemu nzuri zaidi, na utapata kila kitu ambacho wewe unatamani kukisikia kuhusu mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment. Ciao.